Kumbuka unapo subscribe Lilian TV, unaweza kujipatia mambo mengi ambayo yanahusiana na mambo kadha wa kadha ambayo unayatazama kwenye Lilian TV, kuanzia fashion, lifestyles, beauty na mambo mengine mengi pamoja na habari kibao ambazo unatazama kupitia Lilian TV. Kwa hiyo usikose kusubscribe ili uwe unatazama kila siku na unajienjoyisha ukiwa nyumbani kwako. So karibu kwenye Lilian TV na hii ni highlights ya kwanza ambayo nakudropishia hapa hapa. Tuanze na nani? Nafikiri tuanze na Aika. Aika wa hivi ni Navy Kenzo, eh? Navy Kenzo, yes. Aika wa Navy Kenzo pamoja na Nahreel wanategemea kupata mtoto wao hivi karibuni, na katika kupata mtoto wao wameamua kuja na bonge la photoshoot ambalo hii photoshoot wewe mwenyewe ukiangalia tu kwa macho ya haraka haraka unaweza ukasema wametumia kama shilingi ngapi? Watakuwa wametumia kama vidola au vidola au vidolari, mimi sijui, lakini naona mambo yamekuwa ni mazuri sana kwa sababu photoshoot ambao wamefanya hivi karibuni imenifanya nimeshtuka zaidi. Lakini kuachilia mbali Noel, napenda kumuita Noel, stylist mmoja mkubwa sana hapa Tanzania, ndio yuko nyuma ya pazia ya haya mavazi ambayo alikuwa amevaa Aika pamoja na Nahreel kwenye photoshoot hii ambayo alikuwa anafanya. So mimi I come up into deep into deep into deep into deep story kwamba kuangalia kitu gani ambacho kimejiri kwenye fashion wise. So for me, maono yangu niliyoyaona hapa, nianze la ono la kwanza kabisa. Ono la kwanza ambalo niliona hapa kwa Aika, photoshoot aliipania. Kuanzia makeup, mama mjamzito kama huyu amependeza sana. Makeup ilikuwa nzuri, hair styling ilikuwa nzuri, mavazi yalikuwa mazuri, ingawa kuna watu wengine walikuwa wanahisi kwamba asingeonyesha tumbo ndo angependeza zaidi, lakini mimi naona yote ni kwa yote bwana. Ukifika wakati wako na wewe utafanya vitu ambavyo viko pamoja na wakati wako. So kwa Aika alipendeza sana. Tuje kwa upande wa Nahreel. Nahreel hair styling was so nice. Nilipenda zaidi the part ya kichwani chake ambapo alikuwa ameweka vi dread fulani hivi amevinyongota vizuri, so kichwa kilikuwa kimekaa vizuri kabisa, mavazi ambayo kwa ametumia. Lakini on top of that, location yenyewe nzima ilibeba picha zikawa nzuri zaidi, kuanzia picha kwenye swimming pool, picha ya kwenye vioo, sijui ile jumba lao la vioo, na picha zingine ambazo walikuwa wamezipiga sehemu zingine tofauti tofauti ya baby bump photoshoot. So for me, the whole scenario ya kupiga picha na kufanya muonekano wao mzima ukawa mzuri zaidi, nilipenda kila kitu ambacho nilikuwa nakiona except kwenye picture moja tu ambayo niliona kuna utofauti ambao uko kwa Aika. Niliona amevaa kitu kwenye mkono ambacho hicho kitu kwenye mkono kilikuwa kama kime stringle up, yani kimetaka kutoka, na nikaona haijakaa sawa, ingawa everything was so perfect. I think kwa watu wengine ambao wanataka kwenda kufanya photoshoot za baby bump, hii ndio photoshoot ya kuiga jamani. Mnaweza mkafanya photoshoot ambayo ni tofauti kama hii au kubwa zaidi ya hii, lakini angalizo huo unaiga kupitia kwa Aika pamoja na Navy Kenzo, au ukikosea zaidi nenda kwa Esha Buheti.
For the moment, come for the moment. If you still can't, baby, would you come?